Tuko Swahili Experience. Wananchi wanakuja kuzindua tawi lao hapa baharini kwenye maji. Niko na mwalimu mwenyewe, niko na mwenye tawi lake la Yanga Sports makao makuu Hamza Alwatan, lakini niko na mtumbadi pale, nadhani mnamjua. Ukiona ile sura bwana, unajua kivumbi na jasho. Bwana, kwanza inakuwaje?
Kwanza lazima tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kibali kufika hapa salama. Tumesema tumeweka rekodi yetu ya kipekee jana, tumefungua tawi la vipofu na viziwi pale Mwanamboka. Leo tunafungua tawi baharini. Yaani sisi tunataka tuweke rekodi duniani. Yaani tawi la kwanza nafungua baharini ni sisi, na leo.
Kwenye maji
Kwa leo maana yake ndo kivumbi na jasho. Kaambiwa kivumbi na jasho.
na jasho.
Tano.
Tano!
Bwana, mimi nimekusalimia tu, umeleta maneno mengi. Alwatan, inakuwaje kwanza?
Chacha, tunasema sote misemo yetu, kazi ikifanyika itaonekana.
Kazi ikifanyika sijakuona na msuli.
Itaonekana tu. Hakuna msuli wangu mimi ni so special. Nitakuwa only me.
Yaani wewe tu peke yako.
Ni mimi tu. Kwa hiyo nikitoa saizi ya vijana kina mwalimu wataogopa. Tarehe 2 ndio utakwenda kuona.
Sheria za msuli unazijua?
Mimi nazipata vizuri. Mimi na watoto 7 wote nimewapata nilikuwa nimevaa msuli. Kwa lazima ujue na uelewa.
Hatari hiyo.
Watoto mpatikana kwenye msuli.
Wote nilikuwa nimevaa msuli.
Msuli hauna mambo mengi.
Ndio vazi langu mimi usiku ni lazima nitie msuli. Kwa hiyo naujua vizuri.
Bwana Godi, inakuwaje?
Sawa, niambie.
Tuko vizuri?
Mimi niko vizuri. Umemwelewa Alwatan?
Nimemuelewa.
Maana halisi ya msuli sasa mmeuelewa? Yani unauchekecha.
Unauchekecha.
Unauchekecha. Yaani wakati unaufunga wewe unauchekecha. Kisha uchekecha watoto 7, 8, ndio maana madunduka wamekula watoto 5.
Wazuri yani.
Aiwa, mnaenda kwenye mechi dhidi ya Ahli. Wale ni Waarabu, mnawavalia misuli. Na sheria ya misuli ni kwamba ndani usivae chochote.
Mimi sijavaa chochote shehe wangu. Hapa hata nikirukaruka si unaona mazingira.
Tunajikinga?
Kama kawaida ndio maana tumesema msuli, watoto lazima
Au mondoki?
Wewe ngoja kwanza, ngoja acha kututisha.
wapatikane kwenye msuli.
Sisi tumetoka tumeenda Bagamoyo.
Baharini.
Tumepata baraka. Tumemeza hapo tumekwenda Zanzibar.
Baharini.
Tumepewa yani tunajua masharti ya kuvaa atakana uvaliwe vipi.
Na leo tuko baharini.
Na leo tuko baharini, tuko pwani. Yaani hii mechi inachezwa na wabara na wapwani. Hiyo mechi yani.
Haujaelewa.
Haujaelewa bado hapo.
Mimi mmeniacha hapo.
Sasa hatufungui kodi.
Wewe tumeelewa kodi, kodi haifunguliwi mpaka mtu alechuma.
Hatufungui kodi. Wewe jua hii mechi ni ya wabara na wapwani, wameshirikiana. Wabara na wapi? Na pwani.
Na pwani.
Sulieni, msio na wasiwasi, msio wote. Sisi ndo wakati wetu tunasema hii sasa ni zamu yetu sisi wananchi.
Na ndio maana mkamvusha ng'ombe mweupe.
Umeona mambo hayo?
Kufungua kodi. Wewe unataka kufungua kodi.
Kumbe
Unatoa kodi.
wewe mwenyewe unakula supu. Na waandishi wa habari mnakula nini? Mnakula supu Ijumaa.
Ijumaa mnakula supu.
Njoo pale uchukue.
Supu ng'ombe mweupe.
Ya waandishi wa habari hayo.
Ya waandishi wa habari.
Ile ya kweli yani.
Hiyo haituhusu sisi.
Yaani uje na parcel Ijumaa.
Ijumaa usiache kuja, kuna paseli yako watoto wakatafuna tafuna mifupa.
Okay. Bwana, tunaongelea vipi sasa kuhusu Swahili Experience?
Steak zile.
Ngoja kwanza kabla ya Swahili, unajua wamezungumza jambo kubwa sana, misuli. Yaani sifa ya misuli wanavaa wanaume. Yaani mwanaume ndo anavaa msuli. Na kanga anavaa nani?
Wanawake.
Wanawake, si ndio? Yule ndugu yao alivyotekwa alivaa nini?
Ndugu yetu, ndugu yao nani?
Wewe sema yule ndugu yao bosi wao alivyotekwa alivaa nini?
Bosi wa madunduka.
Usiogope, mimi nakulinda.
Bosi wa nani?
Wa madunduka.
Hujajibu swali. Bosi wa Madunduka alivyotekwa alivaa nini?
Alivaa msuli.
Ano.
Subiri. Basi kama hujui Pagal.
Kama hujui basi tuondoke basi.
Pagal. Ushamjua? Pagal unamjua?
Pagal, pagal, pagal.
Pagal.
Mbona kama kodi ngumu hiyo?
Kuchotae.
Morris. Subiri tukupe formula. Yule mwamba ndo tajiri wa kwanza muongo Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambaye hajui hesabu, hata sijui shule aliyosoma shule gani. Na siku zote unaambiwaje, hata ubaba wa msibani uchache vipi, utapaswa utaliwa, utaliwa tu. Umeelewa? Na yule ndo maana akaja na ile staili ya kuweka hivi, alivalishwa kanga yule.
Sasa kanga anavaa wanawake. Kanga anavaa nani?
Sasa hivi angalia.
Nimeshakuelewa.
Sasa hivi mpira ushawashinda, kazi wanaifanya wanahitaji kuimba.
Kuimba tu.
Sasa mwambie Diamond Platnumz sio na Yanga. Kuna ndugu yao kule nimeona jana anaimba imba, mpira ushamshinda. Uzuri wasanii wote wako huku.
Yule anajiita su nini yule msemaji wa, umeelewa vizuri? Yule msemaji wao yule. Sasa hivi kaanza kuimba imba.
Kuimba imba.
Ameweza kuimba imba. Sasa nataka nimwambie Diamond Platnumz amsaini pale WCB. Kwa sababu si Yanga ule. Umeelewa vizuri? Yaani sisi tumetimia yani. Sisi tumefanyaje? Tumetimia. Mbagala tunaenda sisi kesho kumwombea msamaha. Sisi tunaenda kesho. Kesho tunaenda sisi kumwombea msamaha.
Mmeshanifungua kodi.
Umefunguliwa kodi? Mbagala unajua atafuta nani? Wewe unamjua Goliath na nani? Na Daudi? Unaijua historia ya Goliath na Daudi? Goliath aliangushwa nini?
Aliangushwa na mawe.
Ndio Mbagala yule bado tunaenda kumwombea msamaha. Yule kama Goliath.
Kwa sababu hii ni klabu ya wananchi.
Yule ni wanted.
Hii ndio maana halisi ya wananchi.
Ya wananchi.
Hii ndio maana halisi ya wananchi.
Walivyoona bwana, sisi tunaitwa wananchi, wakaitwa wananchi. Hakuna hata ukifungua dictionary hakuna verb inasema kwamba wenye nchi, hakuna. Kuna citizen tu. Citizen. Citizen. Sasa citizen. Wamiliki.
Bwana, kwa nini sasa imekuwa baharini leo?
Baharini. Bane, kuna jambo tunalifanya hapa. Kuna jambo tunalifanya hapa. Hii bahari imeenda mpaka huko. Imefika mpaka wapi? Inafika mpaka huko. Kwa hiyo kuna viumbe wanaishi humu ndani. Tumewaletea leo sadaka. Basi tusheka kodi hiyo.
Wewe usafahamu mbali. Unafahamu mto Nile?
Na ufahamu.
Si ndio?
Unaogawanyishwa Misri na wapi na
Si ndio? Maji yanatokea wapi chanzo chake kuu?
Chanzo chake?
Maji.
Baharini.
Baharini wapi? Yaani maji ambayo anamwaga katika mfereji ya Suez Canal na maji ambayo anamwaga katika mto Nile. Chanzo chake kinatokea wapi?
Mimi chanzo chake sikijui.
Kama hujui katafute.
Google tena.
Katafute, mimi sina kupaswali, katafute. Sasa sisi tunaanza hapa afu kuna chanzo chake sasa.
Yaani sisi tumefunga kila sehemu.
Sisi hapa kwanza hapo
sawa, mmeshafanya kila kitu. Mechi tunaionaje?
Sasa hii mechi ni lazima tuambie ukweli na watu wa Coco Beach. Huku kuna watu wa kishua, lazima tuambie ukweli. Wanategeaga sana sisi walalaoi kwenda katika hizi mechi za Benjamin Mkapa. Hii mechi yao tumekuja hapo ushuana, ambao watoto wa kishua, hii ni mechi yao. Jumamosi Mwarabu achomoki. Yaani Jumamosi achomoki. Kwa sababu tutamwambia umekuja Benjamin Mkapa hapo ushawazalilisha watu sana. Madunduka hapo ushafunga sana. Madunduka si umetoa naye sare. Inaonekana sisi katika ardhi za Tanzania klabu ambayo inaweza kuleta thamani katika nchi hii ni Yanga Afrika peke yake. Sasa sisi tunataka kurudisha utu wa Mwafrika, tunataka kurudisha heshima ya Tanzania. Hii ligi inaonekana nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ni lazima nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika amshughulikie nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Nakwambia jana sasa ametoka sare. Nilikwambia National msimu ndio mbovu kuliko yoyote. Hana ameyakanyaga.
Kiufupi.
Yaani kwa kifupi ameyakanyaga.
Mwalimu, kabla yote hapo tuko Indian Ocean tunafanya jambo. Mwalimu kanituma kesho usiku naelekea Atlantic Ocean. Kesho usiku naelekea Atlantic Ocean. Na nakupa code tarehe 19, tarehe 19 mje. Tarehe 19, tarehe 19 mwezi wa 12 tunawakaribisha Benjamin William Mkapa mje mkate keki ya kwenda robo finali.
Na Gamondi waga anahudhuria mechi zao, kwa nini wao wasije?
Nisikilize. We no, tarehe 19 tunawakaribisha waandishi wote. Tunawapa nyama, tunawalika tarehe 19 tunakuja kukata keki Benjamin Mkapa ya kwenda robo finali. Tarehe 19. Sasa wewe fuata maneno yako, tarehe 19 mwezi wa 12 tukutane pale kwa Mkapa. Tunakata keki sisi ya kwenda wapi? Na tutakuwa nayo. Very special. Umeelewa vizuri? Sina kwambia tutakuwa nayo. Sina kwambia tutakuwa nayo.
Umesikia Morris? Yaani siku ya tarehe 19 ni siku muhimu sana kwa wewe.
Tarehe 19.
Yaani utaweka historia maishani mwako, unakuta Yanga ambayo iko bora inaenda robo finali ambayo yuko Mwarabu wawili wanadondoshwa chini afu Yanga anakuwa on the top.
Tarehe 19.
Tupigie
tarehe 19.
Tupigie mstari hapo.
Sisi tumemaliza.
Pigia mstari hapa tena kwa wino mkubwa.
Kabisa.
Yaani muandike, yani ita leo kamwambie Kishamba, kamwambie wewe Peter, kamwambie bosi wako. Hii andika kabisa tarehe 19. Sisi mje wote tunaweka historia katika nchi hii. Tunaenda robo finali kibabe. Mbele ya Waarabu tunakaa pale juu sisi.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe
29, kesho tarehe ngapi? Tarehe 30, bado siku ngapi?
Bado kama siku 10.
Tarehe 19. Sisi tunakuwa tumemaliza shughuli. Karibu sana.
Tena waambie na blaza.
Tena atakayetupeleka ni Mwarabu.
Mwarabu upi sasa kati ya
Wewe utajua wewe.
Wenyewe. Yaani atachagua mwenyewe. Yaani wale Waarabu wawili, mmoja atachagua mwenyewe ambaye atatubeba katika mabega yake. Tarehe 19 mwambie brother usiko.
Usikose. Usikose siku ya historia.
Na nini Ijumaa uje uchukue nyama.
Pale Jangwani.
Njoo Jangwani uchukue nyama.
Dua nchi nzima, wewe kwa masiara.
Yaani sisi waandishi utajua.
Afrika nzima inataka kwa ajili ya mechi ya Jumamosi kwa ajili ya
Ngoja nikwambie.
Yaani mnamsomea dua mwenye dua zake.
Yanga. Sikia basi wewe.
Nakwambiaje? Sisi
Acha masiara brother. Kule kuna Firauni. Unajua Firauni ametoka wapi?
Huko Misri.
So tunasema ana dua kuliko sisi. Sisi tunaweza kuomba mvua ikasimama sisi. Yaani sisi wenye mizimu yetu tunaweza kuomba mvua ikasimama. Sisi unajua acha na hizi dini zako ambazo unazoamini wewe. Kabla kuja kwa dini sisi maana yake kuwa unashirikiana na Mungu. Mababu zetu wanaomba mvua inasimama na giza inabadilika kwa mwanga, si ndio? Watu wanalima huko vijijini wanaomba mazao na sisi jambo la kwanza kama ametoka Firauni kule, sisi tunawakaribisha hapa.
Kwa hiyo hamwezi kufanya chochote kile saa moja usiku jua likawaka.
Saa moja? Sio kufanya chochote. Sisi saa moja ndio muda mzuri. Yaani saa moja dunia imetulia.
Sisi ngoja mwalimu, sisi hatuna roho mbaya. Wakijaga hapa wanawazalisha jua kali. Kwa sababu nini? Wanaogopa, wajui mpira. Sisi tunajua football. Tunawapa mdao saa moja, jua limefanya nini? Alafu sisi tunataka mpira upigike, sisi sio kama wale. Wakija hapa wanaweka saa 9. Alafu gazeta kubesha bahatisha moja. Tunapiga za kuhesabika, utakuwa unahesabu.
Yaani tunawafunga, sikiliza bwana, sisi tunawafunga na mabango tunawekea.
Bana sisi tusubiria uzinduzi. Sawa, tusubiria uzinduzi wa Swahili Experience.
Usikose. Yaani leo kwanza kuna keki
Karibu sana. Sio Swahili, ni tawi la matajiri.
Tawi la matajiri.
inaitwa Swahili Experience,
Tawi la matajiri.
Tawi kuliko matajiri wote.
tawi la matajiri. Pale katikati ya bahari tunazindua tawi.
Katikati ya bahari yani.
Okay.
Hakikisha leo kuna biriani.
Alafu usiondoke leo, usiondoke, kuna biliani hatari sana.
Kuna biriani, kuna kuku, kuna keki.
Sasa ndio maana nimekuja mapema.
Njoo sasa.
Ndio maana nimekuja mapema, asiondoke.
Yaani hakikisha Boris biriani, kuku wapo.
Tunaenda kwanza kupata muogo, tunaenda kupata muogo pale.
Kwanza kwa tukapate miogo kwanza.
Basi sawa, twendeni.
Twende tukapate miogo.
Twende tukapate miogo bana.